Mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tuta.
Good evening na karibuni tena watazamaji, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kisii County ambako William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na za kisiasa. Ili eneo watazamaji wangu halijakuwa likisimama na William Samoei Ruto kwa kipindi kirefu, na sasa ndio William Samoei Ruto ameingia ground ili aone vile hali ilivyo. Anaendelea kupima aone kama kweli hawa watu wa Kisii watatembea na yeye pale mwaka wa 2027. Gusii Nation itamuunga mkono na kumsupport kwenye uchaguzi mwingine pale mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi na vile William Samoei Ruto amepokelewa kule Kisii County baada ya vuta nivute kushuhudiwa hapo jana kule Gusii Stadium, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwanza kabisa kabla sijaendelea, ningependa kukufahamisha ya kwamba kuna video ambazo zimeonekana zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikionyeshana vile ambavyo t-shirt za UDA zinachomwa na watu kutoka kule Kisii County, na sio wengine watazamaji wangu, bali ni hawa hawa supporters wa UDA. Na unajua ni kwa nini watazamaji wangu? Kwa sababu walifanyiwa mobilization, walibebwa wakapelekwa wakampokelea William Samoei Ruto, lakini kile ambacho walikuwa wameahidiwa, kile kitita cha pesa ambazo walikuwa wapewe hawakupewa, na kwa hivyo wakaanza kugeuka na kuanza kuzichoma zile t-shirt za UDA. Hii ina maana ya kwamba watazamaji wangu, usione watu wengi wamehudhuria huu mkutano wa William Samoei Ruto ufikiri ni mkutano ni watu wa kawaida. Hapana, wengine wamekuja hapa kwa sababu ya kulipwa, wamekuja hapa kwa sababu wanajua at the end of the day wataenda nyumbani na kiasi fulani cha pesa. Ni hivi majuzi watazamaji wangu tuliona kule jijini Nairobi vile ambavyo wananchi walikuwa wamepatiwa zile t-shirt na baada ya siku kukamilika wakaanza kuzitoa wakaziweka kwa gunia. Hii inamaanisha kwamba hizi nguo tu zinatolewa kwa wakati wa hafla fulani, na hiyo hafla ikiisha hizo nguo zinarudishwa tena store, zinaenda kutumika mahali pengine. Huo ndio umekuwa mtindo wa watazamaji wangu sasa hivi. Kama kuna mtu ambaye anafanyiwa mobilization mahali popote ambapo anaenda ni William Samoei Ruto, lakini hakuna jambo ambalo watazamaji wangu halina mwisho, kwa sababu at the end of the day tunakuja kujua kwamba wananchi walikuwa wamepewa pesa ili wahudhurie mikutano, na sasa unaona mambo yameanza kulipuka kule Kisii, mambo yameanza kufanyika kinyume na vile ambavyo walikuwa wamepanga. Walipanga wafanye mobilization, wapatiane pesa, lakini pesa hazijaweza kutoka na wananchi wamesema enough is enough. Hata afadhali yule Fred Matiangi wetu kuliko huyu ambaye anatuletea pesa ambazo hatuzioni. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea we mwenyewe vile hali imekuwa siku ya leo kule Kisii County ambako William Samoei Ruto anaendelea sasa hivi kuwapanga, kuwatengea na kuwapromise watu wa Kisii County, watu wa Gusii Nation mambo ambayo ataendelea kuwafanyia pale mwaka wa 2027. Lakini swali kubwa ni je, hawa watu wako tayari kununua hizi promises na agenda za two term? Wako tayari kutembea na William Samoei Ruto kweli, ama wamejitokeza tu hapa kwa sababu wanajua at the end of the day wataenda na kitu kidogo, alafu mwaka wa 2027 kura wampatie mtu wa nyumbani kwao ambaye ni Fred Matiangi. Na wewe mtazamaji wangu, sijui unanitazama ukiwa wapi sasa hivi, na kama uko pale ground, na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, William Samoei Ruto mapokezi yako namna gani? Je, ground kunasemaje? Ni two term ama ni one term? Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule Kisii County, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tuendelee ama tuendelee? Hapa Kisii pia tumekubaliana, wananchi wengi hawajapata stima ya kutosha kwao. Bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Ndio huyu Japhet alikuja kwa ofisi yangu nikamuongezea milioni 300 ya watu wa hapa Kitutu Chache North. Hapa Kisii tuko na shilingi bilioni 2 kuunganisha wananchi 20,000 wapya katika huduma ya stima. Nyinyi mnasema endelee bwana. Jana mimi nilikuwa hapa Kisii. Si mnajua tuko na Shabana FC. Shabana, Tabana, Shabana, Shabana, hiyo Tore Bobe hiyo, si ndio? Jana mimi nimewaletea Bus ya milioni 27 watu wa Shabana. Hawa vijana waendelee ama wasiendelee? Jana vile vile nimekuja kuanzisha ile stadium mpya ya Kisii na tumewapatia shilingi bilioni 1 ya kujenga hiyo stadium. Ndani ya miezi 9 hiyo stadium yenu ya Kisii itakuwa imekuwa tayari. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kesho kutwa mimi nakuja hapa kuanzisha airport yenu ya Suneka. Ile ilikwama miaka mingi. Sasa niko na pesa ya kutengeneza hiyo airport. Hatutaki tena muende kutafuta ndege mahali ingine, ndege ishuke hapa Kisii, mupande muende Nairobi, mutoke Nairobi murudi Kisii na muende nchi za nje. Munasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kitutu Chache North munasema ni two term ama ni three term? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Ati nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Huyu muungwana Japhet Nyakundi anatosha ama hatoshi bwana? Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Japhet Nyakundi hapo nione? Na huyu Simba Arati anatosha ama hatoshi? Wapi Simba? So munasema Japhet Nyakundi two term. Ati Japhet Nyakundi ati oh, kila tumeelewana jameni?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Bado William Samoei Ruto anaendelea na maendeleo, anaendelea kuzindua miradi, anaendelea kufanya mambo ambayo yatawafanya watu wa Gusii Nation waweze kumwamini. Unajua, kama kuna rais ambaye anajua sasa hivi wananchi wamepoteza imani na yeye, ni huyu William Samoei Ruto, na sasa ni lazima aendelee kufanya mambo ambayo yatawaaminisha wananchi tena wamwamini na kumchagua kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Lakini je, hiki kizazi cha Gen Z, William Samoei Ruto yuko tayari kukabiliana na chenyewe? Kwa sababu ndio kitakuwa kinashiriki kwa pakubwa kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wanasema ya kwamba wako kadi, hata kule Gusii Stadium aliambiwa kwamba wananchi wako kadi. Wako kadi ni the same na kusema kwamba one term. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, na umeweza kujionea kwa kweli watu wamejitokeza, lakini wingi wa watu haimaanishi wingi wa kura. Kiongozi yoyote anaweza kufanya mobilization, lakini je, pale mwaka wa 2027 hali itakuwa namna gani? Gusii Nation ni eneo la watazamaji wangu halijakuwa likisimama na William Samoei Ruto. Unaona kule ni maeneo ya upinzani, huko ni ngome za Fred Matiangi, na hatujui Fred Matiangi ako na mpango gani ili kuzuru kule manyumbani kwao kuendelea kuimarisha United Opposition na kuhakikisha kwamba hizi kura za Gusii Nation zinaingia kwenye kikapu kimoja, kama vile ambavyo Mlima Kenya wamejiandaa na kuweka kura zao mahali pamoja ili kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uongozi pale mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha hapa nchini Kenya, habari ambazo zinaendelea kujiri na habari ambazo pia tunazipata watazamaji wangu ni kwamba huenda bei ya mafuta ikaongezeka siku ya kesho, ikiwa ni tarehe 14, siku ambayo EPRA imekuwa ikitangaza bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Sasa kesho watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata, Wakenya wajitayarishe kugharamika zaidi ili kununua mafuta kama vile ya petroli, mafuta ya diesel, mafuta ya taa. Hizo ndizo vitu ambazo watazamaji wangu zinaendelea kuandaliwa hivi na serikali ili kesho waweze kuwapatia ripoti kamili. Kabla hata mchezo mmoja wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.